Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa shule na mratibu wa TACTICS katika kambi hii, wageni wote waalikwa, wawezeshaji pamoja na wanafunzi wote, habari za asubuhi. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Sina mengi ya kusema, imekuwa tu kazi kukaribisha ili uweze kuendelea. Mengi pia umeyapokea kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu ambaye tayari amekupa brief wakati wa mapokezi. Basi sasa karibu uweze kuongea na watoto wetu. Asante sana.
Mambo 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 yako bulbul, mambo yako bulbul. Mheshimiwa Waziri ambaye ndiye mbunge wetu wa Kilosa, mkurugenzi, kwa maana mwakilisha mkurugenzi, lakini ndiye afisa elimu, viongozi wote ambao tuko hapa, watoto wangu pamoja na waratibu wote ambao tumehudhuria siku ya leo, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Samia oye! Dokta Mipango oye! Usipande chombo cha moto, mtu anakupa lifti humjui bado, achana naye. Bado unatoka mbali, bodaboda anakuja anakuweka kwenye pikipiki, unaondoka naye. Siku ya kwanza bure, ya pili bure, si ndivyo? Ya tatu umekwenda na mali. Kweli si kweli? Lakini ninawaambia kwamba kama ulikuwa na mchezo huo, mtu yeyote ambaye anataka kuwachezea watoto wa kike usiende mbele, acheze mwenyewe tu, awache watoto wa kike wasome, awache watoto wa kike wafanyaje? Watimize nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Maisha yao na ya jamii kwa ujumla. Ukimsomesha mtoto wa kike umesomesha nini? Mzima. Sasa unajua nyie watoto wa kike mna huruma sana eh? Sisi wa baba baba isipokuwa profesa, sisi kidogo tunakuwa na maromo magumu magumu, si ndivyo eh? Na ndio sababu profesa kule kwetu, uchunguzi ambao nimeufanya fanya, watoto wa kike ambao wameolewa kama kwa leo Kigoma si wapi, maendeleo wanayarejesha katika walikozaliwa wengi sana. Na mie nyumba yetu ambayo tumekuwa nayo alijenga dadangu, kwa tungebakia tu kwenye ile naita nini zile za mbavu za nini mnaita, tungebakia nazo zile, lakini unadhani kwa hamna wanaume wapo, lakini aliyekusudia kufanya jambo hilo ni mtoto wa kike. Kwa hiyo watoto wa kike ndio sababu tunasema ukimsomesha yeye na akijitambua yeye, huwa watoto wa kike wanaisaidia familia. Lakini sisi hapa tuulizane, tulioko humu, hivi pesa ambayo mimi namtumia babangu pale kijijini na pesa anayemtumia afisa elimu babake pale kijijini, ya kwake inakuwa ni kubwa zaidi, si ndivyo? Kwa nini? Ana huruma, si ndivyo eh? Anakumbuka. Saa nyingine sasa sisi na si hawa tukabakaba bana, anasema una kodi ya nyumba, una kodi ya meza na kadhalika, lakini ya kwake ikawa anatuma kama ilivyo tu. Kwa hiyo naomba muwe watoto wema na mabalozi wema. Baada ya kusema maneno hayo marefu sana, Mheshimiwa Mbunge na waziri wetu wa Katiba na Sheria, ni kipekee nikupongeza tena kwa mara ya pili kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, na kuahidi Mheshimiwa, nitafanya kazi mchana, jioni, usiku, mchana, mvua, jua, pamoja na wewe kuhakikisha kwamba Kilosa inakwenda katika matarajio yako wewe kama mbunge, matarajio ya serikali na matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema maneno hayo, nashukuru kwa fursa hii.
Na niseme tena, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Kilosa kazi inaendelea.